Masanja Television.
Kinondoni jijini Dar es Salaam, maeneo ya Biafra ama kwenye viwanja vya Biafra. Leo kuna tukio kubwa ambalo linaendelea na kama unavyoona nyuma yangu kuna mahakama inayotembea, wanasema mobile court service. Hapa huduma zote za kimahakama zinapatikana hapa. Sasa nimekutana na muhusika, moja kati ya wahusika ambao wanaendesha shughuli hizi katika eneo hili, kufahamu zaidi ni nini ambacho kinaendelea mahali hapa na ufahamu zaidi kuhusiana na mahakama ambayo inatembea ambayo siku ya leo ipo kwenye viwanja vya Biafra. Baba, habari yako?
Salama kabisa.
Heshima yako.
Nashukuru sana.
Natamani kufahamu majina yako kwa niaba ya mtazamaji ambaye anatazama Masanja TV.
Mimi naitwa Moses Ndelwa, ni hakimu mkazi lakini pia ni mratibu wa mahakama inayotembea hapa Tanzania.
Sawa. Yupo mtu ambaye afahamu kabisa kuhusiana na neno mahakama inayotembea. Tumezoea kusikia mahakama ama mahakamani hivyo, lakini kuhusiana na mahakama inayotembea mtu anaweza akawa anashangaa kama ni mara yake ya kwanza kusikia neno hili. Unaweza ukatuambia kiundani ama kiufupi zaidi kuhusiana na mahakama inayotembea?
Nashukuru sana. Mahakama inayotembea ni dhana ya mahakama kuhamishia shughuli zake kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na mahakama inaweza ikahamisha shughuli zake kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa kutumia magari, boti au hata vifaa vingine au vyombo vingine vya moto. Sasa kwa sisi Tanzania tumeamua kutumia gari. Gari kama unavyoliona hapa nyuma. Kwa hiyo sisi tunahamisha shughuli zetu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa kutumia gari hili.
Okay. Sawa, yupo ambaye anasema tunahamisha shughuli zetu kwa kutumia gari, lakini tusielewe maana halisi ya hili gari kuwepo hapa. Hii ni ofisi kamili ambayo ipo kama mahakama, sio?
Ni kweli uko sahihi. Hii ni ofisi iliyokamilika.
Okay.
Ukiingia huko ndani utakuta kabisa ina chumba ambacho ni mithili ya mahakama, na kuna hakimu, kuna karani, kuna mwendesha mashtaka na kuna wadau huko ndani tayari wanaendelea na kusikiliza mashauri yao.
Okay.
Kwa hapo unapoona ni mahakama ambayo imekamilika, ina kila kitu.
Okay. Sawa. Tunatamani kufahamu ni nini kazi za mahakama inayotembea na kazi zipi ambazo mnafanya ama ni kesi zipi ambazo siku ya leo hapa mnazishughulikia kama mahakama inayotembea.
Sasa mahakama inayotembea kwanza, tumeanzisha kwa lengo la kusogeza huduma za kimahakama karibu na wananchi. Tunawafuata wananchi kule waliko. Kama utakavyoona hapa imeandikwa mahakama mtaani kwako. Kwa hiyo tunapita mtaa kwa mtaa, tunasikiliza mashauri huko. Lengo ni nini sasa? Lengo ni kuwasaidia wananchi kupunguza gharama za kupata shughuli za huduma za kimahakama katika mahakama zetu za kawaida. Kwa hiyo mtu badala ya kutoka hapa Biafra akaenda mahakama ya jiji kule Posta, sisi tunafuata hapa karibu. Kwa hiyo unakuta zile gharama za usafiri, chakula na vitu vingine zinakuwa hazipo tena. Mtu anakuja kwa mguu mpaka hapa, anasikiza shauri zake, anarudi nyumbani. Hilo ndio lengo kubwa. Lakini lengo lingine ni kuwasaidia watu kama wanawake, wale walemavu ambao unakuta wao kwa miundombinu ya kwetu ya kawaida ni ngumu mtu kutoka hapa afike kule, lakini na majengo yetu jinsi yalivyokaa unakuta muda mwingine yanakuwa hayawapi fursa ya wao kupata haki zao. Sasa hili gari linakufuata huko kuliko inakuwa ni rahisi, lakini pia lina miundombinu ya kuwasaidia walemavu. Kuna lift ya walemavu iko upande wa nyuma kule, unaweza kwenda ukaona, tunapandisha kwenye lift, tunapakia kwenye gari.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo ndio maana halisi na lengo halisi la kuleta mahakama inayotembea.
Sawa. Ni kesi zipi ambazo zinashughulikiwa na mahakama inayotembea? Ni aina zipi za kesi? Kwa sababu kesi zipo nyingi ambazo zinapelekwa mahakamani na kutokana na uwezo wa mahakama kuamua. Sasa kwa mahakama ambayo inatembea, ni kesi zipi ambazo zinaamuliwa?
Nashukuru sana. Kwanza ni vyema tukafahamu kwamba mahakama hii inatumika katika ngazi mbalimbali. Inategemea inaendesha mashauri yake kwa ngazi ipi.
Okay.
Kwa mfano, kwa ngazi ya mahakama ya mwanzo inasikiliza mashauri yote ambayo yanafunguliwa katika mahakama ya mwanzo.
Okay.
Mahakama ya mwanzo kuna mashauri ya madai, mashauri ya mirathi, mashauri ya talaka na ndoa, rufaa kutoka mabaraza ya kata, mashauri ya jinai. Mashauri yote hayo yanasikilizwa na gari hili popote litakapokuwa linasikiliza mashauri katika ile ngazi ya mahakama ya mwanzo. Lakini kama linasikiliza katika ngazi ya mahakama ya wilaya, basi yale mashauri ambayo yanasikilizwa na mahakama ya wilaya.
Okay.
Lakini tuna zile operations maalum ambazo serikali inafanya katika ngazi ya mahakama ya wilaya, pia huwa wanaomba hii mahakama ya wilaya, hii mahakama inayotembea iweze kuwasaidia katika kusikiliza mashauri yao. Mathalan, kwa mfano leo unakuta leo hii wilaya ya Kinondoni ilikuwa inafanya operation ya wale watu wanaotiririsha maji machafu katika wilaya hii. Kwa hiyo wakatuomba kwamba tuna kesi ambazo hazipungui 100.
Sawa sawa.
Kwa badala sasa ya watu kupata usumbufu wa kuwapeleka katika mahakama za kawaida kule wakapange foleni, kwa nini mahakama inayotembea isije hapa? Tukawasikiliza wakalipa faini zao hapa, watu wakaondoka. Na ndicho ambacho kinafanyika hapa sasa hivi.
Okay.
Kwa hiyo hapa tuko tunasikiza kesi ambazo zinatokana na operation maalum za watu wanaotiririsha maji machafu. Wako hapa kama unavyoona kesi zinasikilizwa, wanasomewa hukumu zao, wanaambiwa wakalipe faini. Wako ambao wameshalipa faini hapa wameshaondoka zao, wamerudi kwenye kazi zao za kawaida.
Sawa. Tumekutana na magari ya chombo cha usalama polisi. Hukumu inatolewa hapa hapa. Tunatamani kufahamu kuhusiana na hilo kwa sababu naona kuna gari la mahabusu, kuna gari lingine ambalo kwa ajili ya kuwapakiza watu ambao wanalipa faini na vitu kama hivyo vikiwa vinaendelea. Tunatamani kufahamu hukumu zinatolewa hapa hapa na watu wanapelekwa kituo cha polisi.
Nashukuru sana. Katika zile mahakama zetu za kawaida katika mashauri ya jinai huwa kunakuwa kuna zile tunasema rumande au mahabusu.
Okay.
Kunakuwa kuna mahabusu. Sasa sisi katika maeneo kama hayo unakuta hatuna mahabusu.
Okay.
Kwa hiyo sisi hapa pia tunatumia mahabusu zinazotembea. Ndio maana unakuta kuna gari liko pale la jiji, ile ni mahabusu pia ambayo inatembea.
Sawa sawa. Okay. Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo wale watuhumiwa wote wamekamatwa hapo mahabusu hapo, wanatolewa wanaingizwa kwenye mahakama yetu, mashauri yao yanasikilizwa. Wale ambao wameshasomea hukumu yao, kuna gari liko pale, kuna mhasibu ndani, wanaenda wanalipia, wakitoka hapo wanarudi nyumbani.
Fine.
Kwa wale ambao leo wameshindwa kulipia na wamekosa wadhamini, gari litawabeba litawapeleka kwenye mahabusu zetu za kawaida. Ndio maana unakuta kuna magari hapa yako mawili. Kwa hiyo gari la kwanza ni wale mahabusu ambao bado hawajasoma mashtaka yao. Gari la pili ni wale ambao tayari wameshahukumiwa.
Sawa sawa. Basi natamani useme neno la mwisho kwa mwananchi ambaye anakutazama kwa muda huu na labda alikuwa afahamu ama anaogopa kufikisha kesi zake kwenye mahakama inayotembea, labda atapoliona gari hili linafika maeneo ambayo anaishi na kesi ambazo zinasikilizwa ni miongoni mwa matatizo ambayo yanamsumbua. Anaogopa labda kufika kwa ajili ya kupata msaada zaidi. Unamwambiaje Mtanzania?
Kwanza niwafahamishe Watanzania hapa Dar es Salaam tayari tumeshaanza kwa ngazi ya mahakama ya mwanzo. Kuna vituo viko, kuna kituo cha Bunju, kila siku ya Jumatatu kesi zinasikilizwa pale kwa ngazi ya mahakama ya mwanzo.
Okay.
Kuna kituo cha Kibamba kila Jumanne gari linakuwepo pale. Kuna kituo cha Buza kule Temeke, gari kila siku ya Jumatano linakuwa pale. Lakini kuna kituo cha Chanika kila siku ya Alhamisi gari linakuwepo pale, linasikiliza mashauri yote kwa ngazi ya mahakama ya mwanzo. Sasa mtu anaweza akawa ana shauri lake linalohusiana na ndoa, anakaribishwa kwenda pale kufungua shauri.
Okay. Sawa sawa.
Anaweza akawa ana shauri lake la mirathi, anakaribishwa kwenda pale. Hebu wewe imagine utoke Bunju uje mpaka Kawe, shilingi ngapi umetumia nauli kuja na kurudi?
Kitu kama 1,200.
Unatakiwa ule pale, umepoteza muda masaa mangapi?
Yeah. Okay.
Sasa kwa nini usiende pale Bunju ofisi za mtendaji wa kata? Gari unalikuta pale, unafungua shauri lako pale, unaondoka, unarudi nyumbani, umesevu nauli, umesevu na muda wako, unaendelea na shughuli zako.
Okay. Sawa.
Vivyo hivyo kwa upande wa Kibamba, Buza, Chanika, sawa.
Sawa sawa.
Lakini pia huduma hii inatolewa katika mkoa wa Mwanza.
Sawa sawa.
Kule mkoa wa Mwanza tuna kituo pale kule Buhongwa kwa mahakama ya Mbuyuni. Kwa hiyo badala ya mtu atoke Buhongwa aende mpaka Mbuyuni, anasikiziwa pale pale siku ya Jumatatu.
Okay.
Si ndio? Vile vile kwa upande wa Igoma na kwa upande wa Buswelu. Wewe fikiria mtu wa Buswelu atoke Buswelu mpaka aende mahakama ya mwanzo Ilemela, ni karibia na airport kule. Sawa?
Yeah.
Kuna takriban kilomita 12. Huo urefu umeuona?
Yeah.
Nauli yake shilingi ngapi? Lazima apande magari mawili.
Ni gharama.
Ni gharama gani hizo? Kwa nini sasa usiende pale Buswelu sokoni? Gari kwa pale Jumatatu, fungua shauri lako la madai pale.
Okay.
Fungua mirathi yako pale.
Sawa, Mtanzania huna haja ya kuogopa. Unapoliona gari hili ama mahakama hii inayotembea, ni wakati wako wewe kupeleka shauri lako na litasikilizwa na kutatuliwa na wataalamu wa mambo ya sheria ambao watakuwa na gari hili wanafikia pale ambapo ulipo. Sasa ni zamu yako wewe kuitafuta haki yako kwa gharama rahisi kabisa popote pale ulipo na utakuwa umehudumiwa. Asante sana kwa kutazama Masanja TV. Naitwa Evans Job.
Masanja Television.